Mbunge wa Mbeya Mjini Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu alipendekeza kurejeshwa kwa baadhi ya viwanja vya michezo vinavyomilikiwa na Chama cha Mapinduzi kwa kile alichokidai kuwa viwanja hivyo vinamilikiwa wakati vilimilikiwa wakati wa mfumo wa chama kimoja. www.eatv.tv imekuletea baadhi ya vipengele ambavyo kambi hiyo ya upinzani ilivipendekeza kupitia bajeti yake kivuli ya wizara hiyo, ambapo mbunge Sugu alishindwa kuisoma kutokana na kuondolewa kwa baadhi ya maneno. Mheshimiwa Spika, kanuni za kudumu za Bunge, napenda kuwasilisha maombi ya KUB kuhusu bajeti ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Napenda kutoa pole na hongera kwa Freeman Mbowe kwa kukaa gerezani kwa miezi 3. Ameonyesha ukomavu na umahiri katika uongozi, kwani muda wote huo aliendelea kukiimarisha chama na kukifanya kuwa na mshikamano, alisema Sugu. Sugu alieleza kuwa siwezi kuwasahau wapiga kura wa Mbeya kwa jinsi wanavyonipa ushirikiano kwa hali zote. Niwashukuru zaidi hasa kwa kufunga mjadala kuhusu ubunge Mbeya mjini. Hii inawaibia siri wale wanaotaka kugombea ubunge Mbeya mjini. Swala hili lilishaamuliwa na kufungwa na wananchi wa Mbeya, kwa hiyo wakajaribu kwingine. Kambi rasmi ya upinzani bungeni inaitaka CCM kuacha mara moja kuingiza itikadi za kisiasa kwa chama chao katika michezo, kwani kufanya hivyo inaweza kufifisha morali kwa baadhi ya wachezaji ambao si wanachama wa CCM wala mafanikio yao hayakutokana na chama tawala au serikali ya CCM bali ni juhudi zao binafsi, ameandika Sugu. Sugu amesema kuwa viwanja vyote vya michezo vilivyopatikana na kumilikiwa na Chama cha Mapinduzi CCM kabla ya 1992 virejeshwe serikalini ili viweze kuendelezwa kwa ajili ya kukuza sekta ya michezo nchini. Alhamis ya wiki iliyopita jijini Dodoma, mbunge huyo wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi aligomea kuendelea kusomea hotuba hiyo kwa kile alichokidai kuondolewa kwa baadhi ya maneno ambayo aliandika.